Ni ligi kuu nchini Kenya, raundi ya 28 ikirindima leo mubashara kutokea Ulinzi Sports Complex Lang'ata, ikiwa ni kilomita 6.5 tu kutokea jiji kuu la Nairobi. Mawasiliano yapo sawa kabisa, mambo yanaenda, mambo yapo salama kabisa. Wanabadilishana wapo mbili, lakini pia walipoteza mchezo wao papa hapa nyumbani dhidi ya Sofapaka, na baada ya hapo katika debi ile ya Mafande wananjaa wanaonyesha ari vijana wa Talanta kuwa wana ndoto ya kusalia ligini nze, lakini sawia pia na vijana wa Talanta. Danstan Nyaudo, mfumo wa 4-3-3, badiliko ni moja tu, amerejea mchezoni Sylvain Riggs Omondi Sule baada ya kukosa mechi mbili, basi amekuwa nje tu kwa muda mfupi na ameweza. Danstan the Don Nyaudo, kocha mkuu wa Ulinzi Stars, anakuambia ni ulinzi ya vijana msimu huu. Kiwapa tu maelekezo kabla kuanza dakika 45 za mwanzo, itakuwa ni Israel Mpaima Pilato wakati akisaidiwa naye Mary Njoroge, John Lando na Edwin Mang'ole. Kwa upande wa kocha ni Jacqueline Juma, lakini leo anashika zamu msaidizi wake Jackson Gatheru. Mfumo wa 4-3-3, hakuna badiliko kutokana na kikosi kilichotoa ushindi dhidi ya Gor Mahia. Kwa upande wa Talanta yupo kocha msaidizi Jackson Gatheru, ataendelea kushika zamu leo, akiendelea kumkosa tu kocha wao Jacqueline Juma, lakini mapema leo na yupo tayari. Karibu sana ndani ya ugao wa Ulinzi Sports Complex, karibu sana ndani ya eneo bunge la Lang'ata. Tupo jiji kuu Nairobi kwa ligi kuu nchini Kenya. Wapo nyumbani wanajeshi Ulinzi Stars kwa wamepiga nyekundu, lakini wageni wao wa leo ni Talanta. Magoli 13 Emmanuel Osoro. Amaton Samunya 1v1 yupo vizuri Amaton Samunya, cheza naye Ali Shaib, wamejiamini lakini amefanya makosa. Fredrick Redo Dor, Chris Opondo Owino anaweza kuwa chenga kwa bora. Chris Opondo Owino anakuwa Sule. Sylvain Riggs alikuwa anataka kuwapunguza tu ndani ya 18 yao wanajeshi, lakini amerejea kwa bora kipa yule Sylvain Riggs kwenda kuileta Cliff Oruko, mimina ndani, Oruko anakataa. Isa Rashid Lumumba, Chris Opondo yupo onside, ni nafasi amekosa Osoro. Emmanuel Osoro ililetwa kona akashinda Isa Rashid Lumumba, ililetwa kai control, lakini ya pili likataa. Emmanuel Osoro, touch ya kwanza bora, lakini baadaye touch yake ya pili kulia kule Felix Otieno, Joseph Ochieng Kajos amemega upendo kulia kwake Yakin Modeli, tiririka tiriri, Yakin leta ndani huku, wameponea bado. Boniface Muchiri amekataa Brando huko aliyowatoka akaileta krosi ya kwanza ikakataa, akamegewa Afande Mushiri naye Mesha Karani. Baada ya kazi kubwa aliyofanya Yakin Mudheli, akaandaliwa utamu ule Mushiri, lakini narudi tena pembeni, Yakin anaingia ndani, Joseph Ochieng Mushiri, Afande Mushiri BM10. Boniface Muchiri anasema ulinzi daima. Mara ya mwisho alifunga yeye ndani ya Ulinzi Complex, anafunga tena ndani ya ardhi ya nyumbani. Mashabiki wameipenda. Mintele yule Boniface Muchiri, goli lake la ndio goli. Alikimbia pembeni Stafford Luka Odhiambo akaimimina ndani kule, ikamalizwa naye Boniface Muchiri BM10, kichwa kama teke mpaka ndani, alishindwa kudhibiti Brandon Nathan Obiero. Danstan the Don Nyaudo akasema yes. Evans Malo Ochieng ana nafasi na muda, Malo amefanya maamuzi, imekubali. Evans Ochieng umegonga mwamba. Evans Ochieng Malo ilichezwa nyuma ya mlinzi Ali Shaib Swale, akampunguza uzuri, lakini jaribio lake Malo wao alimchenga akakubali Oduor. Boniface Muchiri, Mushiri Mwisho imemaliziwa kwa ubora na Mesha Karani Makoha. Free kick nyingine yake Mushiri imezalisha goli, amefunga goli Mesha Karani. Wanashangilia free kick maridadi yake Boniface Muchiri, alipangua Brandon Nathan Obiero, lakini haikuwa mbali sana, naye Mesha Karani Makoha ambaye aliishia kumaliza tu kisema yes, asante sana Mushiri, asante sana Brandon Nathan Obiero. Ke Alex Kipruto, Emmanuel Osoro amemtoka Freddy Koduor. Osoro leta ndani huku, Peter Biola amekataa tena Freddy Koduor. Advantage yupo kwao, nafasi aliyotengeneza Emmanuel Osoro alimchukua Freddy Koduor akaileta ndani, Sylvain Omondi akapiga mbizi na kuokoa. Mushiri analeta ndani, Mushiri cheza kule, kichwa kama teke la punda, amefunga goli Amaton Samunya. Ni siku ya magoli. Danston Nyaudo, set play nyingine tena, Boniface Muchiri moja kwa moja anamalizia kwa kichwa Amaton Samunya, goli lake la tatu ndani ya uzi wa Ulinzi Stars. Walizuia lakini hakumfikia Cliff Oruko, alikuwa na nafasi sana. Birgen na amepewa kitambara kile cha unaodha, amefanya overlapping run nzuri. Felix Otieno leta ndani, Otieno anao ni Joseph Ochieng Kajos. Walisema matatu hayatoshi, wanatafuta goli la nne. Lake la kwanza alifunga ndani ya complex, lake la pili ndani ya Ulinzi Stars anaifunga ndani ya complex. Ulinzi Stars ya vijana inalipa. Alifanya ranu bora Felix Otieno akaileta ndani peke yake, time and space alikotoka kipa Brandon Nathan Obiero. Alikuwa pale Bernard Odhiambo, lakini angefanya nini? Wamefungwa manne Talanta. Chaka analeta ndani, amepangua Sylvain Rix Omondi. Cliff Oruko nao nafasi, Oruko ameokoa tena Sule, lakini amejinyoosha Silshi. Ulinzi Stars ni ulinzi ya vijana, ni ulinzi yake Danstan the Don Nyaudo. Alisema kuwa amefanyia kazi kwa wiki 4 mashambulizi na kuzuia. Furaha kwake Chemiati the Boss Lady, lakini huzuni kwake Jackson Gatheru. Siku mbaya kazini, haijawa siku yao. Wanafurahia wana ulinzi, wamepata zote tatu kutoka Ulinzi Sports Complex. Imemalizika kutoka Ulinzi Sports Complex, wanajeshi Ulinzi Stars magoli 4, vijana wa Talanta 0. Dakika zote 90 umekuwa nami Charles Onyango Mabululu. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.